Basi ngoja tumalize kusema hivi. Sina uhakika kama waliokaa ndo watu ambao hawana upendo na huyu mzee. Sina uhakika. Wana upendo mkubwa sana, na ndio maana wakatoa michango yao wakafika kwenye ukumbi huu, si ndio jamani? Lakini haimaanishi kwamba kukaa kwao basi hawampendi mzee na mama Mwakapalile. Naam, hii yote ni upendo mkubwa kufika hapa ndani. Kwa hiyo uliyekaa huko usikae kinyonge, furahini au vipi? Mwenyekiti, asante sana studio. Hawamalizagi hawa watu. Tushashtukia. Acha acheze mwenyekiti peke yake. Twende mwenyekiti, twende. Huku tu. Mwenyekiti. Shika studio. Mwenyekiti, hiyo step ningekuwa mimi ningeipa jina Sugunyo au Ndoige. Wewe inaitwaje?
Inaitwa sikilikito.
Mzee Mwakapalile, umeamini kwamba watu wa Rwanda wanakupenda?
Najua anipenda kutoka kwa moyoni mwao, nashukuru sana.
Asante. Basi naomba chukua fungu la 30 umpe MC. La mwisho mwisho ni hili, haina shida. Asante. Mama, unaamini kwamba Rwanda wanakupenda?
Ndiyo.
Unaweza ukasema nini kwa wana Rwanda? Kidogo tu.
Nawashukuru sana wapendwa wangu.
Unaweza ukachota fungu la 10 kama baba? Unaweza? Naomba buku tu, kwa vile wewe ni mama alikuchotea kidogo sana. Naomba buku, unanipa kwa ofa? Asante. Mama, kweli imecheka. Haina shida. Basi tuchukue